Tafadhali tunaweza keti chini. Thank you very much for that honor. Baba wetu Askofu Mkuu, Askofu Mulwa, maaskofu wetu wote walio hapa, wachungaji, ndugu wa Kristo wa Pipeline, Embakasi na Nairobi, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kipekee tufike hapa kanisani AIC Pipeline. Kama vile askofu alivyosema, nimekuja hapa mara nyingi, lakini leo nimekuja kuthibitisha kwamba neno la Mungu katika Zakaria 4:10 inayosema "Do not despise humble beginnings" kweli imetimia hapa katika kanisa la Pipeline. Tulikuwa hapa wakati mjengo wa kanisa hii ilikuwa ya mabati. Askofu amesema nilikuja wakati huo nikaketi chini hapa ofisi ya shule ambayo ilikuwa pia ya mabati. Mtu akiambiwa ya kwamba kanisa hii 2020 2021 ilikuwa ni mahali ya mabati, ilikuwa kama kitongoji, hata amini. Lakini Mungu ni nani? Na nimefurahi sana askofu, kwa sababu Wakristo wa hapa mumenipatia heshima ya kuja kufungua jengo hili la kanisa. Sehemu kubwa na ngumu nyinyi mlifanya mkajenga kanisa. Mimi mnipatia sehemu rahisi ya kuja tu kufungua pale. Nasema pongezi kwenu, hongera. Mungu awazidishie maombi yenu na kazi zenu. Pia nilikuja wakati huo shule yetu hapa ilikuwa pia ya chuma, ilikuwa imewekwa na mabati mingi. Leo we have a beautiful school here in Pipeline. Pia tunamshukuru Mungu kwa sababu wale wanaosomea pale ni watoto wetu, watoto wa taifa letu la Kenya. And it demonstrates the partnership between the government of Kenya and the church in matters to do with the education of the citizens of our nation, the education of our children. Na mimi nataka kusema askofu, pongezi kwa kutoa nafasi ya masomo katika sehemu ya ardhi ya kanisa hii, ndio watoto wa Pipeline, watoto wa Kenya wapate nafasi ya kusoma. Tunaelewa ya kwamba elimu is the single biggest empowerment any community, society or nation can give to its future. Na sababu hiyo ndio tunajumuika sisi wote, makanisa, serikali, private sector, kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Katika msukumo huo, hasa katika mji wetu wa Nairobi, tumekuwa na changamoto kubwa ya madarasa haitoshi. Therefore, any additional classroom built by the private sector, by the church, or those of us in government is a very welcome development in the city of Nairobi. Vile mumejenga madarasa hapa, na askofu amenieleza ya kwamba bado kuna sehemu ya kujengwa pale, na nimekubali ya kwamba hata na mimi nitajenga yale madarasa yamepakia pale juu, kwa sababu katika mji wetu wa Nairobi niliketi chini na wabunge wetu wa Nairobi Na tukakubaliana tuongeze madarasa. Kenya mzima tumeongeza madarasa 23,000. Hapa Nairobi tumekamilisha na hao wabunge madarasa 700, almost 80% complete. Tutayafungua hivi karibuni. Itatoa nafasi 21,000 ya watoto wa Nairobi, additional spaces in our schools. And I want to congratulate the church and other institutions for working with us to expand opportunities for the children of the city of Nairobi and the children of Kenya to access education. Tutazidi na kushirikiana pamoja na nyinyi katika harakati hii ya masomo na vile vile ya neno la Mungu. You can count on us, Bishop. We know that there will be additional requirements, and please don't hesitate to let us know what additionally we can do so that we can better serve the people of the city of Nairobi as we serve the people of Kenya. I have observed two things while I sat here. Kwanza niliangalia kwaya. Wale vijana niliona disco kumbe ilihama ikakuja kanisani. Wameimba vizuri sana. Na kama naibu wangu wa rais angekuwa hapa angesema ni fire si fire. Si hiyo fire, si hiyo kwaya ni fire. Fire sana hiyo kwaya. Na wale wengine wote walioimba, na namshukuru gavana wetu kwa kukumbuka wanakwaya ili waweze kuendelea kumsifu Mungu na kutuhamasisha. Na hata na mimi nitamsaidia gavana wangu. Nimeona mko na uniform nzuri, lakini nitawaongezea uniform nyingine. So ule kiongozi wa kanisa hapa nitakupatia milioni 1 ununulie hao watu uniform. Wasonge songe nayo. Na ukiwanunulia uniform kwa kona mahali uongeze yellow kidogo kwa kona. Unajua nyinyi nafikiri mnafikiria mambo mengine. Yellow ni rangi yetu ya Ukambani. Yellow na green, hiyo ni rangi zetu, si ndio? Jambo la pili pia nimeobserve hapa, nimeona taratibu na ungwana wa maaskofu wetu wakati.